Misso Misondo, leo umeshiriki kwenye Choma Day Dodoma.
Yeah.
Ni show yako ya pili nakumbuka.
Yeah, sure.
Utofauti wa show hii na ile iliyopita ni upi?
Au tofauti kwanza naweza nikasema ni vibe tu la watu na mapokezi, vitu kama hivyo. Yaani nachoshukuru kwamba watu wa Dodoma kila napokuja naonyesha kitu cha tofauti.
Okay.
Wana show love, yani hawaonyeshi ule uchovu kwamba ah bwana tushapitaga kwenye show yake iliyopita na nini.
Sharp, sharp.
Kwa hiyo bado vibe wanao la kutosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho na appreciate sana wanangu wa Dodoma.
Okay.
Yeah.
Vile ambavyo unapangilia zile playlist zako, watu wanatamani labda siku moja Misso Misondo aingie studio aachie track, hilo lipoje?
Ah, kuna track inakuja soon, nadhani kama baada ya siku 4 hivi, hatari. Hiyo itakuwa ni yani ngoma ya taifa kuanzia audio mpaka video. Siongopi yani, naongea ukweli yani. Ni bonge moja la kitu yani.
Ah, huwa kabla hujapanda stage huwa kitu gani ambacho huwa unakifanya kabla hujapanda stage?
Yeah. Ah, kitu cha kwanza namuomba Mungu anijalie show ni perform vizuri, tunajua kwa sababu kuna mengi pale. Nafanya show, kuna wengine hawapendi na vitu kama hivyo. Unaweza kama kusudia vitu tofauti. Kwa hiyo naomba Mungu kwanza ani bless. Lakini kitu cha pili naangalia movement ya watu na population yake jinsi ilivyokuwa na vibe lao liko vipi, kwa sababu kila show inataka vile the unavyotaka kuperform lazima uangalie na vibe la watu liko vipi. Kwa hiyo kitu cha tatu nachoangalia ni kupiga tu vyombo. Yani piga ngoma za kutosha nini, nadhani wadau watakuwa wana enjoy tu fresh.
Hivi kuna mixing ambazo unaziweka kwenye beats ambazo unazipiga zinakuwa kama zina matusi fulani hivi, zinakupa vibe. Pengine kuna show ambazo unafanya na viongozi, hauoni kwamba kuna namna unaweza ukawa unajaribia?
Hapana, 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 yale sio matusi. Yale sio matusi kwa sababu matusi yanajulikana, kwa sababu wenyewe tunaona, ila unajua pale ni bar, bar ni sehemu ambayo ni sehemu ya starehe, ni sehemu ya vibe.
Okay.
Sio lazima upige pale, yani ukikaa baa huwezi kupita dakika 2 au 3, lazima kuona watu wanatukana vitu kama hivyo. Ni sehemu ambayo ina vibe. Kwa hiyo yale matusi ni ya kawaida, ina maana na sio matusi, lile ni vibe la the way muziki tunaona watu, Mama Amina, watu wana nini hivyo. Kwa hiyo ni moja ya vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Umetokea Mtwara, safari yako ilikuwaje?
Yeah, sure.
Kwa kifupi tu watu ambao hawakupata kufahamu.
Safari yangu najua kitambo sana hizi kitu, na ndoto yangu ilikuwa nije kuwa DJ. Nilikuwa napenda sana mziki na vitu kama hivyo. Kwa katika kupambana kwenye moja na mbili, tumeaso sana bro, tumebeba mpaka maspika kwenye mabaskeli nini vitu kama hivyo. Unajua juhudi zako Mungu anaweza akajua kwamba huyu anapambana. Kwa mtu yoyote ambaye anaamini kile anachokifanya, God ana bless. Mwisho wa siku Mungu anaweza akakudondoshea nuru na bahati na riziki, ukawa umekuwa zaidi ya hapa. Na nashukuru kwamba kuna watu wananipushi, wananishika mkono, wananibless. Yaani hapo kwa unajua kuna mtu anakushika mkono kwa ajili ya kukunyonya, afu kuna ambaye anakushika mkono kwa ajili ya kukupush ufike mahali. Kwa hiyo nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amenipa mtu sahihi bro, Majizo.
Misso Misondo, kuna DJ mmoja yuko Marekani anapiga sana biti za Singeli, anawarusha sana wazungu.
Yeah.
Kwako wewe tutarajie pia kuna uwezekano wa kuwa unafanya show za nje kama anavyofanya DJ yule wa nje?
Hiyo ipo hivyo. Na ni uhakika kabisa. Kwa sababu kitu ambacho nafurahi kwanza leo Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametu mention katika hotuba yake, lakini pia ame appreciate kile tunachokifanya.
Na
Unajua kwa mtu kama rais, kwa mambo mengi aliyokuwa nayo, kujua kama kuna mtu fulani anafanya kitu fulani, hilo ni jambo kubwa sana.
Yeah, sure.
Tena sio la kulichukulia kawaida, kwa sababu ana majukumu ya kitaifa.
Akakutaja kabisa.
Ya yule, yani yule anasi muda ambao anapata ambayo yuko freelance ni wa kulala tu, nje hapo yuko busy masaa 24.
Mapokeo yako yalikuwaje ulivyoona ile clip? Kwa sababu
Ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri alafu kitu kikubwa.
inakupa kitu gani kwenye kazi yako?
Yaani kinanipa matumaini ya kufanya kazi, na najua kama taifa na serikali nafahamu. Kwa hiyo na mimi nanipa nguvu. Kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo najua hata kama Mungu anataka kunibless zaidi, inahitaji mchango kutoka serikalini, na maana wanajua kama kuna Misso Misondo. Juzi tumealikwa bungeni, vitu kama hivyo ni kitu ambacho sio cha kawaida, ila God ndo ana bless hivyo. Kwa hiyo na mimi inanipa nguvu. Yaani tunatoka kwa unajua katika watu tunadharaulika ni madj wa muziki wa Singeli, wanachukulia kama ni watu fulani hao ni wavuta bangi, vitu kama hivyo. Na muziki ambao unadharaulika, unaona? Sasa unajua serikali inapokutambua uwepo wako na ina appreciate kile unachokifanya, tayari kwamba inakuweka katika nafasi. Tukichukulia sehemu kama bunge ni sehemu tukufu ile, tukizungumzia sawa. Kwa hiyo kualikwa sehemu kama ile, kwa sababu kuna mtu wala si watu wa makoti tu wana hivyo, ila kuingia sehemu kama ni tayari washakuweka katika nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunashukuru na kinatupa nguvu ya kuzidi kupambana na kuwaso zaidi yani kwenye maisha.
Misso Misondo, tumekuwa tukitizama kwamba kuna mziki wa Bongo Flava lakini pia kuna Singeli.
Kwani kuna
Mziki wa Bongo Flava umekuwa ukitumika sana, lakini tunatamani kujitofautisha kwamba Singeli iwe ni mziki ambao unatutambulisha Watanzania. Linawezekana hilo?
Unajua mimi sikufichi bro. Yaani Bongo Flava ni mziki ambao mziki ni wa dunia kwa sababu kuna Afrobeat, R&B na vitu kibao. Ila ni mziki huu niseme tu ni mziki wa taifa Bongo Flava. Lakini pia kuna ile miziki ni kama asili ya sehemu. Sio kitu ambacho official kipo dunia mzima. South Africa kuna mapiano. Sasa tukizungumzia Ulaya huko kuna manini yale magoma yanayopiga kina nani? R&B hivyo, Pop Smoke, yani kuna madude fulani ambao unapata huko tu. Sawa. Alafu tukija Tanzania kuna mziki wa Singeli, yani hapa ndo asili yao. Kuna maana tukichukua mziki, na tunachoshukuru sasa hivi kuna wasanii wakubwa ambao wanajulikana, wanatupresent kitaifa na kidunia mzima kama kina Rayvanny, unaona wanagonga masingeli na anafika huko. Nimeona alifanyia interview ile ngoma Kitu Kizito wakati yupo Marekani. Kwa hiyo naye tunajitahidi kutanua wigo wa mziki wetu ili ufike sehemu sahihi. Yeah.
Misso.
Misso Misondo mawili. La kwanza, umekuwa mentioned kwenye kazi ya rais.
Yeah.
Amesema kwenye jukwaa, akasema kuhusiana na Misso Misondo.
Yeah.
Nataka tufahamu kuhusiana na zile show za kitaifa sasa kuhusiana na masuala ya kiserikali. Najua umeshaanza kuzifanya.
Yeah, sure.
Nguvu ambayo unaipata sasa hivi na pengine tusubiri nini? Alafu kitu kingine cha pili cha muhimu sana. Tayari umeshaanza kupata show zingine na ni kubwa. Vipi kuhusiana na kuivusha sasa kwenda kwenye mataifa makubwa?
Unajua kitu cha kwanza, kitu ambacho natakiwa tushukuru kwanza, tuna nguvu ya mitandao. Unajua mitandao na maana tunatumia dunia mzima. Kwa ina maana leo hii tumeona Chris Brown ametuposti. Ni tayari ambayo ile ni nguvu ya mitandao, na maana watu wanaona kidunia. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunaamini tutaendelea tu kuongeza juhudi, na kama tumeshapata matumaini kwa hichi ambacho tunakifanya kwamba ipo siku kitafika sehemu, ni marufuku kukata tamaa, ni kupush mziki, ina maana ipo siku tu. Sababu na kuna mashow hapo Canada huko wapi, ila siwezi tu kuweka wazi. Yaani tu watu wataziona tu zile posti na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kitu ambacho tunakifanya, one day kitafika sehemu sahihi.
Majizo amekuwa ni mtu ambaye ana support sana kuanzia hapo mwanzo mpaka hapo alipofikia. Neno gani ambalo unatamani kumwambia kwa hivi sasa?
Kitu cha kwanza akaa ajue kama masaa 24, yani namuombea Mwenyezi Mungu azidi kumweka yani, na awe na afya njema ya kuzidi kuwaza na kufikiri kitu gani atufanyie sisi watu ambayo tuna kitu kidogo ambacho tunahitaji msaada ili kionekane kina ukubwa. Kwa hiyo hicho tu na namshukuru na mwenyewe anajua hivyo.
DJ LB ameanzisha chuo cha ma DJ, yani kuwafundisha watu kutumia vyombo vya muziki, yani DJ. Kwako wewe imekaaje? Tutarajie pia kutakuwa kuna hicho kwa ajili ya kuwasupport vijana wenzio?
Unajua utofauti kwa hivyo, unajua muziki wa Singeli ni tofauti na muziki wa Bongo Flava, kwa maana muziki wa Bongo Flava unatumia playlist. Ina maana kuna mfumo wa BPM, yani unapangilia zile nyimbo zile zile unavyotaka ziwe zinagonga na nini. Ni muziki ambao hata wewe unaweza ukapewa ile playlist ukawa unatoa nyimbo hiyo unapiga nyimbo hiyo kana. Ila muziki wetu wa Singeli ni muziki ambao kwanza unahitaji kichwa chako kiwe kinawaza kwamba kama unavyoona mpiga ngoma mzee, yani atie kitu gani na kitu gani na kitu gani ili akikimix kitoe kitu kizuri. Kwa hiyo ni muziki ambao hata kama ukaita wanafunzi, mwanafunzi unaweza kumpeleka kwenye muziki wa Bongo Flava miezi 6 tu akawa ameelewa na amefuzu. Ila ukimchukua umpeleke kwenye Singeli anaweza akachukua hata miaka 10. Ndio unakuta madj wa Singeli wengi, ila ambao wanafanya vizuri ni wachache, kwa sababu ule muziki ambao unahitaji ubunifu na akili za kujiongeza. Kwa sababu unaweza nikakupa faili hizi nini tunaita sample, iminanda sijui magoma goma nini. Mimi na wewe unaweza ukachukua faili hilo hilo moja tukapewa, nikapewa mimi ukapewa na wewe. Tukatule wote tuzipige hizo hizo. Ile wako wanapiga vizuri kuliko hata mimi, lakini sample ni hizo hizo vile jinsi unavyozichanganya na hivi vitu kama hivyo.
Hivi Misso Misondo bila wazee wa makoti hauendi, au wazee wa makoti bila Misso Misondo hawaendi?
Kwa sababu unajua sisi tunafanya muziki wa tofauti. Na hamna siku umeona wazee wa makoti wanacheza mapiano wala Bongo Flava. Ni hao madubwana, si unaona pieces zinashangilia vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo madubwana kama hayo ndo wanapenda. Kwa hiyo madubwana yanapatikana kwa Misso Misondo. Na muziki ambao mimi napiga hamna mtu mwingine anaweza kufuata na yavutakiwa kama wazee wa makoti. Unaweza nikakuvesha koti utoboe hata sekunde 2 uchezi, kwa sababu lazima uwe na mapafu kama mbwa. Wale wajomba wa jambo. Yaani kucheza lisali 1.5 sio kawaida yani. Ni kitu ambacho kinahitaji power.
Misso, hujaonekana kwenye show ya Harmonize na una support kusini na umeonekana Dodoma.
Yeah.
Pengine approach ilichelewa ama kuna shida?
Hapana, ni kwa sababu ratiba inajulikana na mwenyewe anafahamu, kwa sababu hata kwenye mwaliko nilipewa na post yangu ilishapandishwa, ila mwenyewe alijua kwamba yani nina show leo Dodoma, kaniambia sawa mdogo wangu haina shida, wewe pambana, saka riziki, sisi kwa kubwa jambo lipite. Na kweli nikamwambia God amebless nini vitu kama hivyo. Na nadhani uwepo tu wa rais ni jambo tosha, hata kama angekuwepo rais peke yake mle ndani jambo lingekuwa la kutosha, ni vitu kama hivyo.
Hivi Misso Misondo, utaalamu ule wa kutumia keyboard mbali na mashine, yani laptop au PC, Ulikuwaje experience? Hebu tupitishe kidogo.
Ndio maana kuna kauli nimeongea mwanzo, ule mziki unahitaji ubunifu. Siku mtaona yani DJ yuko huko juu ya bati na pisi yake, unajua, afu watu wanaruka chini. Ni mziki ambao unahitaji